Hapo naomba niiweke vizuri ili kusiwe na maswali na hoja nyingi ambazo labda pengine watu watakuwa hawajasikia. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia kuwa watumishi walioondolewa kazini kwa sababu ya kugushi vyeti warudishiwe michango yao tu ambayo walichangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, ambao kwa PSSF ni 5% na kwa NSSF ni 10% ya mshahara wa mhusika, na haitahusisha malipo mengine yoyote ya ziada.
Jambo hili halijitokezi tena na halijirudii kwenye serikali yetu. Limetuchukua muda mrefu, limekuwa na matokeo ya namna mchanganyiko. Kwa hiyo sisi ndani ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora tunaendelea kuweka mifumo na miundombinu ya kuhakikisha kwamba vyeti vya taaluma na elimu kwa watumishi wapya, watumishi wanaorudi kwenye ajira kwa sababu mbalimbali ikiwemo likizo bila malipo, wale walioomba likizo bila malipo, wanaorudi kwenye payroll ya serikali ambao walikuwa kwenye mikataba nje ya mfumo wa serikali, waliohamishwa na kuwazimwa, vyeti hivyo vitakuwa vinahakikiwa na mamlaka husika kabla ya kuingizwa na kuidhinishwa kwenye orodha ya malipo ya mishahara ambayo sasa ni ya kielektroniki na imewekea mifumo na miundombinu ya kiusalama ya kutosha. Lakini eneo jingine ambalo sasa tunafanyia kazi kuhakikisha jambo hili halijirudii, tumekwisha kufikia hatua ya juu ya uunganishaji na uoanishaji wa mifumo ya kimkakati ya taarifa mbalimbali za wananchi nchini, ikiwemo mfumo wetu mkuu wa taarifa za watumishi na mishahara ambao kila mwezi tuna audit, tunaupekua, tunautathmini na kuona hali halisi ya mwenendo mzima wa taarifa za watumishi na taarifa za mishahara yao. Lakini mifumo hiyo sasa, mfumo huo unasomana na mfumo wa NIDA, unasomana na mfumo wa RITA, unasomana na mfumo wa NACTE, unasomana na mfumo wa TRA. Hatua hii inatuwezesha kuongeza usahihi wa taarifa za watumishi wote wa umma nchini, lakini vile vile kudhibiti watumishi hewa, lakini inatusaidia sana kwa sasa kuondoa udanganyifu wa taarifa mbalimbali zinazomhusu mtumishi mmoja mmoja, lakini na kubadilishana uhakika na uhakiki wa nyaraka za mtumishi na taasisi mbalimbali za umma. Mheshimiwa Waziri, unajua ikiwemo mifuko yako ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo uoanishaji wa hizi taarifa kama eneo muhimu la udhibiti wa jambo hili la vyeti feki na watumishi hewa kutokea, sasa hivi linatupelekea ndani ya serikali kufanya mtumishi wa umma kutambulika kwa njia tano. Ya kwanza ni jina lake mwenyewe, ya pili ni cheki namba yake aliyonayo, ya tatu ni picha zake, ya nne alama za vidole, ya tano ni ile namba ya NIDA ambayo anayo. Kwa hiyo ukiangalia sasa zoezi hili linaloendelea ndani ya management ya utumishi wa umma na utawala bora kwenye wizara yetu, kwa kweli huko mbele litatusaidia sana kuto kuwaingiza ndani ya mfumo wa ajira na payroll ya serikali watumishi ambao hawastahiki kuwa watumishi wa umma. Lakini tunaendelea na zoezi jingine muhimu sana la kutoa elimu, kuwaelimisha watumishi na jamii kuachana na tabia na utamaduni wa kutumia vyeti vya kughushi. Nadhani hiyo iwe ni tabia. Kwa hiyo pamoja na jitihada hizi za kudhibiti kutumika kwa vyeti vya kughushi, nichukue pia fursa hii kuwasisitiza waajiri wote kuwa makini wakati wa kutoa ajira wanapopata vibali vya kuajiri, na kuhakikisha taasisi zote zinazohusika na swala zima la ajira nchini kuwa makini sana katika jambo hili na kutokurudia hayo makosa ambayo nimesema, na kuendelea ku clean data kila mwezi katika mifumo tulionayo. Mheshimiwa Waziri, tunaungana na wewe. Tunaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jambo hili Kubwa kwenye taifa letu kwa siku hii ya leo. Tunawatakia kila la heri watumishi wote ambao watahusika na zoezi hili waweze kufanikisha mambo yao kwa usalama, na watendaji wote watakaohusika katika kusimamia jambo hili, tunaomba kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalie kila mmoja wetu hekima na busara ya hali ya juu. Zoezi hili kama ulivyosema liishe kwa wakati, lifanikiwe kwa viwango vikubwa, na hiyo itakuwa ni faraja ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kiasi cha fedha ambacho kitatumika kuwalipa watumishi hawa ambao waliondolewa kazini kutokana na kugushi vyeti, jumla ya shilingi bilioni 46 na milioni 809 zitatumika katika mifuko yote miwili NSSF na PSSF. Lakini pia ameuliza kwamba kama muhusika ameshafariki, sasa utaratibu upo kama ambao ni utaratibu wa kawaida wa kuwalipa warithi kulingana na mirathi ambavyo taratibu zile za mirathi nadhani wote mnafahamu kwamba mtu anapofariki kunakuwa na wale wategemezi wake na kunakuwa na mtu anayesimamia mirathi ambayo inakuwa inaonyesha kwamba sasa malipo hayo yaende kwa nani. Kwa hiyo hata wale ambao bahati mbaya wameshatangulia mbele za haki, stahiki zao zitaenda kwa wale ambao ni warithi wa wahusika. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba zoezi hili kama alivyosema Mheshimiwa Jenista litafanyika vizuri, lakini na mimi niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa huruma yake. Maanake hii isije ikachukuliwa sasa kwamba ndio misingi mtu kwamba anafanya jambo ambalo ni kinyume na utaratibu. Bahati huwa haiji mara mbili. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, jambo hili ameona alimalize kwa kutumia hiyo ridhaa yake kama huruma tu kwa hawa watu, lakini kimsingi kwa mujibu wa taratibu zetu ambavyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Utumishi amezieleza vizuri, hawakupaswa kulipwa hata hiki kitu ambacho wanalipwa. Kwa hiyo naomba tulisimamie vizuri, likamilike kwa wakati, ili nia njema ya Mheshimiwa Rais angalau ya kuwafuta jasho watumishi hao ambao walibainika na makosa hayo basi ikamilike ndani ya muda mfupi, kwa sababu maamuzi yakishafanyika kinachotakiwa ni utekelezaji mara moja. Mifuko imejipanga kuanzia tarehe 1 fedha itaanza kutolewa. Kwa hiyo hao watumishi hata leo baada ya tangazo hili wanaweza kaanza kwenda kwa waajiri wao. Hii tarehe 1 niliyoitamka ni tarehe ya kuanza kulipa, lakini kuanza prosesi ruksa hata leo mnaweza mkaanza kwenda kwa waajiri wenu ili tuweze kufanya mara moja kutekeleza maagizo ya rais wetu na amiri jeshi mkuu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, naona tumeeleweka kwa sababu maswali yalikuwa ni hayo na naamini tumeyajibu. Kwa hiyo niwatakie kila laheri na niwashukuru tena kwa kufika. Asante. Asante.